Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, na ambao uteuzi huo amemteua Profesa Tumaini Nagu ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, anayeshughulikia masuala ya afya. Dr. Blandina Kilama ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango anayeshughulikia biashara na ubunifu, ambapo Dr. Kilama anachukua nafasi ya Dr. Lorah Madete ambaye uteuzi wake umetenguliwa na atapangiwa majukumu mengine. Pia Rais amemteua Balozi George Kahema Madafa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Puma Energy Tanzania, ambapo Balozi Madafa anachukua nafasi ya Dr. Majige Budeba ambaye amemaliza muda wake. Bwana Jacobo Jaeli Kibona ameteuliwa kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB kwa kipindi cha pili. Rais amemteua Meja Jenerali mstaafu John Julius Mbungo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya meli Tanzania TASHCO kwa kipindi cha pili, na Bwana Musa Hamza Madia ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa kipindi cha pili. Uapisho wa naibu katibu mkuu na naibu katibu mtendaji utafanyika kwa tarehe iliyopangwa baadaye. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Sharifa Binyanga. Hii ni Savvy Media Live. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ikiwemo Facebook, Instagram, mtandao wa YouTube pamoja na TikTok kwa jina moja la Savvy Media Live.